Wengi wetu tunamfahamu mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania ambaye alitamba na kibao chake kinachofahamika kwa jina Siteketei. Hapa na mzungumzia Angel Benard, na katika video hii tunakwenda kuangaza jinsi Angel Benard alivyovunja ndoa yake na kutimukia nchini Marekani akaolewa na mwanaume mwingine. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Angel Benard aliolewa mnamo mwaka wa 2015 ambapo mume wake alifahamika kwa jina Godsave Sakafu. Mwanaume huyu alikuwa ni producer ama mtayarishaji wa muziki. Hivyo Angel Benard aliolewa na mwanaume ambaye ni mtayarishaji wa muziki. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba wawili hawa mnamo mwaka wa 2016 katika ndoa yao walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Lakini mara baada ya Angel Benard kupata mtoto na mume wake Godsave Sakafu, alikuwa na safari za mara kwa mara kuelekea nchini Marekani. Alipokuwa nchini Marekani, Angel Benard alipata mwanaume mwingine ambaye alimpenda sana, kitu ambacho kikawa ni kigumu kuweza kuolewa na yule mwanaume ikiwa bado ana ndoa. Hivyo alipokuwa akirejea nchini Tanzania, alikuwa akifanya vurugu na kudai taraka yake kwa mume wake Godsave Sakafu ili aweze kuondoka kwenda nchini Marekani akaolewe huko. Hivyo alifanya vurugu za hapa na pale, na mwisho wa siku Godsave Sakafu akaamua hamna namna, inabidi tu ampe taraka Angel Benard ili aendelee na maisha yake. Hivyo Angel Benard akapewa taraka na mwamba Godsave Sakafu, ambapo mwisho wa siku Angel Benard akaamua kutoroka na kwenda zake nchini Marekani, akaishi huko. Ilipofika mnamo mwaka wa 2023, kuna picha zilivuja kwamba tayari Angel Benard kaolewa na mwanaume wake wa nchini Marekani. Hivyo ndivyo ambavyo ilitokea katika ndoa ya Angel Benard, mama mwenye watoto wanne hivi sasa. Lakini ukweli ni kwamba aliweza kuvunja ndoa yake ili aolewe na mwanaume kutoka nchini Marekani, na mpaka sasa wanaishi nchini Marekani. Mtazamaji wa Best TV, yapi maoni yako kumhusu mwanamke huyu Angel Benard? Andika hapo katika sehemu ya comment.